Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just famous welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So if you are getting me, let me know where you're getting me from. I'm going to do a shout out for the first few people. And I'm covering about Gulf facts. Today I want to talk about maids who are mistreating their fellow maids in the contract. So if you are getting me, just say you are getting me so that we can continue with the show. If this is the first time you are seeing me, my name is The Lucky Mum. Okay, Sherry, are you getting me now? If you are getting me, let me know. So my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. Janet Nabuye is from Kanairo. So right now you can get me. Sound check is okay. Aha, Mamboys ananipata vizuri sana. Okay, thank you. So I'm here because I want to share. Twende kazi sasa mama, loud and clear. Thank you. Tuko na wale wasichana ambao wanafanya kazi pamoja, the Africans wanafanya kazi kwa nyumba moja. Ndio leo nataka kuongelelea, wako kwa contract na wanafanya kazi pamoja. Ann Achieng is from Mombasa. Thank you, Ann. So unapata hawa wasichana, unapata mmoja ni wa kitambo amekaa sana, mwingine ameletewa mgeni na kupata nikiwa Riyadh. Zari ndiye anasema, Rachel anasema good job, thank you. So unapata ule wa kitambo ameshashikana na boss, sasa amechukua ushukani, ana mistreat huyu mwingine mgeni, anaenda anamsengenya na boss, anamchomea kwa boss, anampea orders, unafaa kufanya hivi, hapa hatufanyi hivi. Ukikula chakula kidogo anasema unakula sana, hapa hatukuli hivyo, yani mpaka unashangaa kunaendaje. So that is why leo nimekuja hapa kuongelelea wale watu ambao wanafanya kazi Gulf as maids, mko wawili kwa nyumba moja and you are Africans. You need to love one another. Anytime mnaona nakuja kushare something here, ni vile tu nimejaribu kutatua same case more than 5 times. Unapata Mamboys anasema mbona Wakenya huwa hawapendani kweli? And that is it. Unapata mmoja maybe ni Mkisii kama the Lucky Mum, mwingine maybe ni Mluya, natumia kama example. And then unapata huyu Mluya ameleta ukabila na zile myths, unasema Lucky Mum, Wakisii nyinyi ni wachawi sana. So ameenda to an extent anaambia boss, hawa watu Kenyans, we come from different tribes na hawa wanakuanga wachawi. Oh my dear. Sisi ndio tunajimaliza. Wangekuwa kama Philippines na Ethiopians, hao ni watu wanapendana. Even Ugandans wanapendana. So sijui kwa nini sisi wasichana wetu anakuanga na shida kama hiyo. So anaanza kukuona kama mchawi. Mnafanya na yeye kazi kwa nyumba moja, but anakuona kama mchawi. Anaona huyu boss wake ndio mzuri. So anajirate, anajifananisha boss. Anasema mimi na boss wangu sisi sio wachawi. Huyu Mkisii ni mchawi. Yaani maisha inakuwa mbaya. Unajidharau ukiwa kwa hiyo nyumba. So leo mmefikia wale watu wa contracts ambao mnafanya kazi and you are Africans, mnafanya kazi kwa boss, then unapata mwingine anadharau mwenzake. Sijui kwa nini hata hapa Kenya hawapendani. Mbona Wakenya tuko hivyo? Wakenya wenyewe ndio wanazozana. Mtu alitoka Kenya ajue ni nini kilimtoa Kenya. Bashiri ndiye anasema. Selina anasema hi mom, watching from Sakaka, Saudi Arabia. Thank you. So unapata mtu anakuchomea mpaka kwa boss, mpaka boss anaanza kukuona we ni mbaya, ama anaanza kusema ama Wakikuyu ni wezi. So anakuchomea kwa boss kabisa, anasema huyu tribe yao ni kuiba, atakuibia pesa na atakuibia bwana. That is not something new, ni yenye watu wanasema mpaka wanachomea watu, yani mpaka unashangaa hawa, kwa nini unaambia huyu mtu mjui? Pia wewe ulikuwa unahangaika ukitafuta job, ukapata job, umepata job, nani amekuuliza about your tribes? Nani amekuuliza what they do in your country? Wewe kwa nini umechange role? Mbona umechange role yako kama housemaid?
Umeamua sasa unachomea mwenzako. Yaani watu wanachomewa mpaka unasikia tu boss anakuuliza, "You come from Kikuyu? Come from Kisii?" Na imagine mpaka unashangaa kwani huyu boss amejuaje Kisii? Na wao wenyewe hata hujui tribes zao. Wao umeshaanza kuchomea mwenzako kwa boss, anaishi akiwa na stress kwa sababu ya hiyo mdomo yako yenye iwezi kunyamaza. Alafu unasahau hao watu ni vigeugeu. Akikuruka ni siku moja. Akikuruka tu ni siku moja. Hata kumbuka ulimwambia Lucky Mum ni mchawi. Hata kumbuka ulimwambia fulani ni mwizi. Yaani hata kumbuka ni vigeugeu. Akikuruka ni siku moja, hata unaanza kujiuliza kwani mbona nilikuwa namwambia zile zote. Pauline Wanja is watching from Kenya. Thank you, Pauline. Maryline Mwangi is watching from Qatar. Thank you. So, hii mambo ya kuchomeana na watu ni akina nani huwa wanachoma sana? Kuna wale watu wenye wanaitwa mashosho kama Lucky Mum. Bashiri anasema Mwarabu ni Mwarabu, hata uwe Dubai, Lebanon, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, pia waache kujipendekeza kwa Mwarabu. Tusema vile kwenyu kuko ndio Mwarabu atakudharau. Hiyo ni point. Ukimwambia vile unalala njaa, atakuwa anakunyima chakula juu anajua kwenyu mlikuwa mnalala njaa, ni hiyo umekula umenona nona kwake. Wewe fanya kazi, fanya kitu imekupeleka huko. Kuna watu wanaitwa mashosho kama Lucky Mum. Umemaliza contract, ukaenda nyumbani. Mgeni amekuja, umemwambia muonyeshe kazi. Ni Mkenya mwenzako tu, unamuonyesha kazi, unamuonyesha kazi. Ushaambia bosi wako hutarudi kwa hiyo nyumba. Umeona huyu mgeni amekuja anafanya kazi kwa bidii. Tena unatafuta mbinu ya kurudi the same house. Unarudi the same house, ule maid mwenye ulifundisha kazi unampata kwa hapo. Kaka Jim is watching from Mauritius. Thank you. Unampata kwa hapo, sasa unakuwa mwenyeji. Unalala, unatuma ule msichana mwenye ulimfunzanga kazi. Wewe umeolewa, wewe umeolewa kwa hiyo nyumba. Yeye ndiye anafanya kazi zote. Ukisikia boss amekuja sasa unaanza kuact ni kama sasa umeanza kukua busy. Yaani una mistreat mwenzako na mko the same house. Tena wewe unalipwa nyingi juu umesharudi. You don't care about your sister. Yaani wewe umekuja kusanya pesa second round na mtu mwingine mwenye ako hapo ni Mwafrika mwenzako, you don't care. Hutaki kujua anakaa aje, anafanya kazi mingi kutoka asubuhi hadi jioni, juu ni boss, ulisharudi sasa, umezoeana nao, unaenda kukaa. Sasa unashirikiana na wale wasichana wenye wako kwa nyumba ama wavulana wenye wako kwa hiyo nyumba, mnadharau huyu Mkenya mwenzenyu. It's very unfortunate. It's very unfortunate na lazima we have to speak the truth kabisa, watu waanze kufunguka macho. Kama umeenda umemaliza contract ukarudi, umeenda vacation na umerudi umepata Mkenya mwenzako, my sister, hakuna tofauti. Mkikatwa tu hivi, damu itatoka ni red. Damu itatoka ni red, yako haitatoka green. Clinton Kagasi anasema Lucky Mum, nikikuona tu hivi roho yangu inatulia kabisa. Ah, na itulie sana. Clinton, uko aje lakini? Clinton is one of my fans kabisa. Huwa I'm missing his shows zangu. Karibu sana Clinton. Reire anasema watching from Dubai, you are doing good job. Thank you. Well, let's be our sister's keeper. Huyu ni binadamu mwenzako. Tupendane, tupendane kwanza. Unajua usi expect wewe kama maid mtu mwingine akupende. We have to start loving ourselves as maids kwanza. Mamboys anasema kwanza Mkenya akipata anafanya kazi kwa ofisi, tabu imepatikana kwa Wakenya wengine, yeye ndio atachochea msichana apiwe kama amekimbilia usalama. Thank you for reminding me this. My friend, mtu ni supervisor kwa ofisi, analetewa message, anaambiwa now that you are the one who understands Swahili, because unaambiwa tuma, unajua kuna watu wanakuanga na shida, unaambiwa tuma tu message kwa Kiswahili, hata voice call, hata voice message kwa Kiswahili. So juu wanajua kuna Mkenya hapa atatusaidia kuinterpret. Sasa anasema maybe anasema aki mimi hii nyumba ninateswa, hata chakula sipewi. Mkenya mwenye ako kwa ofisi kama supervisor anasema anapiwa, anarepiwa, yani ataongeza ile sukari yenye itafanya upiwe zaidi.
Hata kitu yenye hujasema. Sijui kama wanashindwa kuinterpret, sijui wanataka nini, sijui kenye wanatakanga by the way. Yaani mtu anaongeza sukari mpaka aonekane mzuri kwa huyu. Hiyo mtu ni stranger. Wewe unachapa kazi. Wewe uko hapo kufanya kazi my friend. Lazima utetee mwenzako. Hautakuwa hapo milele. Those people you don't know them. Walikupata kama uko grown up. Already umefika 30, umepatana na strangers. Sasa wewe cheza tu vile utakuwa umepata hizo baraka zako, sio kuharibia mwenzako. Watu wetu wanaumia kwa sababu of our decisions na midomo yetu. And that is a reality. Kama wewe umejua sana, tetea mwenzako. Mwambie madam, maybe juu ni mgeni, hawezi kuwa anajua hii. Wewe uende urudi vacation uanze kupea mtu orders. Do that. Fanya ile. Unakula chakula mingi ni yako. Ni yako. Kama mko wawili na Mkenya mwenzako anasema unakula chakula mingi my friend. Kama kuna hiyo sahani kubwa hata ikue kama roteru ile ya Wakisii ile kubwa ya kutengeneza mahindi, weka chakula ndani, kula mama. Kula, kula ushibe. Ukirudi nyumbani economy itakutengeneza yenyewe. Zingine utaachia huyo mwingine roho chafu. Watu wengine wanafaa kuosha roho zao na Jik. Doro, Jeps Doro is watching from Nanyuki. Thank you. Silas Moturi, great message since our government is doing. No, we are just sharing as maids na lazima tuinuane. So, wale sisi, yani upendo itaanza na sisi wenye tunafanya kazi. Yule mtu ni kigeugeu, siku moja atakuruka. Watu hawajatembea mguu tupu mpaka deportation. Uache simu yako nyuma, uache bagi mpaka manguo. Ila mdomo yako haitakulipa. Na unajua hii dunia Mungu halalangi. Jane Njuri anasema congratulations mama, I'm watching you nikiwa Riyadh, Saudi. God bless you. Thank you. Lucky mom, please saidia rafiki yangu mwenye hajalipwa 7 months sahi, Christine Akinyi. Kama mtu hajalipwa ananitafuta inbox yangu, mnajua procedure. Mnajua procedure, if somebody hajalipwa mnakuja kwa inbox yangu tunajaribu. Mimi siambiangi watu ati utakuwa sure utalipwa, but kuna watu wamelipwa lipwa wenye wameniambia na wamelipwa lipwa. Ni kusaidiana tu, tutajaribu tu penye tunaweza. Sio ati niko sure utasaidika. But Kenyans wenye mnafanya kazi na Kenyans wenzako, mumefanya watu wengine wamekatwa mikono, watu wamekatwa vidole kwa sababu mnawachomea. Watu wananyimwa chakula kwa sababu mnawachomea. Wewe kazi yako ni kuambia boss ati huyu anakulanga chakula mingi. Nani alikuambia usikule? Si ni juu umeshiba. Juu umeshiba. Kama mtu ni mgeni na ametoka Kenya ako na njaa. Wewe wacha akule, wewe umeshakula hizo kuku zimetosha kwa mwili. Kwa nini wewe usimwache akule juu pia wewe ulikulanga? Gladys Soja anasema I was away for so long, lost my sister and she was buried on Saturday. I missed you so much, the Lucky Mom family. Tuko pamoja. Our sisters in Gulf, mpendane na mwenye muwe sisters keepers. Thank you Gladys. Gladys, receive our condolences as the Lucky Mom family. Just be strong. Losing somebody from the family is a very heavy, hiyo ni inakuanga, yani inakuanga heavy, heavy sana, but tunakuombea ukuwe strong and you accept. Ukishapoteza mwenzako you accept, that is when life will just move smoothly. But kama ukiendelea kuishi in denial itakuletea shida, but just accept that amefika destination, wewe ndio uko njiani, so at least wewe uko ikufanye ukuwe strong. Anything unaona inafanyika ngumu ngumu kwa maisha yako, just accept and let life go kila vile wakati. Najua inakuanga ni kitu mzito, but let's pray for one another na Mungu awafariji familia yenu yote. Faye Please anasema congratulations like mom watching from Lebanon. Thank you. Blessed Disease from Riyadh. Thank you. Mamboys anasema kuna dada mmoja alikuwa anachochea wasichana kwa ofisi ya Alifarisi Ale, wanapigwa, wananyang'anywa simu na pia simu walikuwa wananyang'anywa na shangaa alikuwa anaitwa Mina. Alifutwa, alifikiria amekuwa Mungu pale. Saa zingine hata Mungu anachoka. Anasema nyewe you are mistreating my people. You came from your country to work lakini umelalia watu wenyu. Mpaka anasema hapana, haiwezekani. This is somebody's position. Anakutoa tu. Hey. Anifa Fatuma anasema ukweli kwanza ukifanya kazi na hey, hapana. Sitaki kusema mimi, wenye watasoma hiyo comment you can read.
Tusilete ukabila sana, let's say in general, because maybe sio one tribe, we have 42 tribes in Kenya, but watu ni tofauti tofauti. Kuna watu unaweza pata wazuri wa hiyo tribe unasema, na kuna wenye unapata wabaya, unaona. Lakini tutafunzana hapa hivi, lazima tufunzane, watu wapendane, watu waache kudharau wengine, watu waache kuchomea wengine kwa maboss. By the way, hiyo ndio tunaweza kusaidiana. Hiyo tukianza upendo na sisi watu hawatakuwa na shida mingi. Hata shida zingine unaonanga ndani ya contract ni sisi tunasababisha kwa sababu tunachomea wenzetu. Something which is not adding up. I was listening to one of my friends alikuwa ananiambia vile yani rafiki yake anamchocheanga kwa boss wao hapo hiyo nyumba chakula sio shida, but sasa kila mtu anapewanga chakula yake, yani wamenunuliwa. Unajua Waarabu by the way wanajiwezanga. Ukisema unataka chakula fulani, kuna wenye wazuri watakupea. So juu wao wanakula chakula ya Kenya, nashinda akisema huyu anakula sana, kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi? So mi nakwambia kama unaweza kuwa you are one of those people, mtu mnafanya naye kazi, ule mwenye mnaoshanga naye choo anakupea direction. Mazee, kaa chini kwanza. Mimi Lucky Mum, mimi kwanza nikipata chakula nikikwambia na ile kazi nitafanya, nakula chakula yenye itanipeleka hata kama ni siku mbili hapa katikati, nikikosa haina shida. Lakini hakuna mtu ataniambia ati oh, acha kukula, ha, unakula sana, madam atakasirika. Wewe kasirika, sio madam anakasirika, ni wewe. Tabia ni kwa mtu, sio kabila, my dear. Exactly, Mam Boys amesema, and that is a point. Hiyo ni point, that is a pregnant point. By the way, tabia inakuanga na kwa mtu. Kuna mtu mwingine unapata ni mzuri, kuna mtu mwingine hata unashindwa. But hatuendi kunyamaza because tukinyamaza sana tuna assume. Jeremiah Ondara anasema Lucky Mum, naweza pata kazi ya nyumba huko Gulf kama mwanaume? Sijasikia. Unaweza kupata maybe ukiconnectiwa na ule mtu mwenye ako huko. Na mtu mwenye ako huko maybe wakisema wanataka mtu wa nyumba, kama ni mwanaume widow anataka mtu wa nyumba, widower anataka mwanaume, maybe rare cases, lakini sijasikia. Pauline anasema good work mama, ni connect, I want to come there and I don't know where to start. Pauline Wanja from Kenya, Tharaka Nithi County. Team Strong wenye mko hapa hivi. Najua kuna agents wana watching hapa chini ya maji. Kuna msichana anataka kazi hapa. Mimi nitakupatia tu platform. Utaona watu wakikuja inbox yako wakikwambia wanakupea kazi. Mimi napeana tu mafundisho tu. Alafu mimi naenda. So ukipata hapa hivi kuna mtu anaweza takuja inbox yako hapo hivyo tu vile, ama comment kwa hiyo nini yako. So wale watu wenye mnafanya kazi na wenzenyu, those are also human beings. They are your sisters. They are your sisters. Huyo ni sister yako. Mimi kuna wakati nilikuwa nafanya kazi, kuna msichana anatoka Central Murang'a. Alikuwa anafanya chini, mimi nilikuwa nafanya juu. Mimi nilikuwa nafanya kwa kijana, huyo alikuwa anafanya kwa mama chini. Sasa nikisikia niko na njaa, hata nikiteremuka na hiyo nini, nikiteremuka na inaitwa nini hiyo hiyo ya zibala, naenda kutupa nje. Ananipatia ile chakula yenye alikuwa ameletewa. Bosi wake alikuwa mzuri, alikuwa anamletea tu vitu vingi vingi. So mimi natoka na ile zibala, mimi dakika 5 nimeshamaliza. Nimesha kula kula hata kama ni keki juu, yani sitaki kujua kama itaninyonga next. Na kula kula tu narudi juu nikiwa na nguvu. Because that was my first Kenya. Alikuja akapata nimekaa kaa hapo karibu 8 months nikiwa Mwafrika peke yangu, lakini vile alikuja nikaona nimefika nyumbani. So at least alikuwa ananipatia kitu. Wakininyima namwambia mimi sijapewa. Yaani ananipea nakula tu kama nguruwe tu. Yaani nakula tu haraka haraka at least nipate nguvu. Na by the way, Mary uko wapi? Mtoto wa Yesu. Anaitwa mtoto wa Yesu by the way. I need to do a show with her one day. Nimewahi kufanya na yeye mara moja. Na huyo ni msichana, alikuwa msichana Mkikuyu anatoka Murang'a. So siwezi sema ati oh, Wakikuyu ni wabaya, tabia ni ya mtu by the way. Sio kabila. So long as umeona Mwafrika mwenzako mnafanya naye kazi, pendaneni, wache kudharau mwenzako, usifanye mwenzako kama punda. Na kuna wale watu wanajuanga usafi, wao ndio ni wasafi Kenya mzima. Umekuja na Waiguru wenyu kwangu penye tunafanya kazi, umeshaanza wewe ndio unajua kusugua choo zaidi. Unaanza kuonyeshana vile wewe unajua kusugua. Unaanza kuonyesha, unakuja Mwarabu ukimpata ni mchafu, maintain hiyo uchafu. Wacha kukuja na usafi. Wewe enda kwenyu, fanyia Waiguru wako kazi huko kwenyu. Wacha kukuja kwenye mimi nafanya kazi, wewe unasema Oh, like mom, kwa nini hujaosha hii sinki vizuri? Mbona usuii choo? Sisi tunatumianga Clorox na Flash. Wewe ombea yako bada. Umekuja pete mama ukunywe ukule tu kidogo urudi. Wewe wacha unafanya mpaka ule boss mwingine anaona ni kama huyu afanyi kazi vizuri. Anaanza kutamani maid wa mwingine, anaanza kukudharau, anaanza kuona if your fellow Kenyan said you don't know how to do this, kwani mbona wewe hujui? Yani wana imagine kama Mkenya mmoja anajua ni wote wanajua. So hiyo ni kuchochea na kuchomeana by the way. Hiyo ni mistreatment iko indirect. So umeshakuja kwa nyumba yetu penye tunafanya kazi, wewe umeshakuwa msafi kila kitu. Umeshatoa toa vyombo kwa cabinet. Sisi hatujawahi toa. Maybe tunaoshanga na kupangusa na kuweka kwa cabinet. Wewe umekuja na zako zote. So unafanya ule mwenzako mwenye anakaa hapo anakwazika. Mpaka mwingine anasema hata sitakangi huyo Mkenya kuja hapa. Juu kujipendekeza tu na kielele mingi. So unamwachia mwenzako akiteseka, wewe unaenda ukitulia. Wewe zile vitu zenye unafanya kwa Waiguru wako wewe endelea kufanya. Lakini ukikuja kwa Waiguru wangu, mi wachana na mimi, wacha tuishi ile maisha yetu yenye tunaishi. Wacha kubadilisha rules kwa nyumba za wenyewe, unachomea wenzako. Leo imebidi niongee Kiswahili kwa sababu hizi vitu zinatuhusu sisi wenyewe. Ndio at least mtu anajua wenyewe this is what I'm supposed to do. Like mom, please, please nisaidie. Queen anasema niko 26 years na narudi Kenya very soon na sina mtoi. Nimemanage kusave 200K. Aki I'm confused kama ni buy job niende another country ama nianzishe ka business kadogo nianze. Sasa tusikie vile Queen anasema. Life, please help. 26 years. Hiyo 200 sio kidogo. Hiyo ni pesa mingi kuja nyumbani. Juu nimeona unasema huna mtoi, unahitaji kuzaa. Zaa mtoi bana. You need to feel the earth. Zaa mtoi, anza maisha. Acha kununua kazi. Kwani wewe ulizaliwa ufanyie Waarabu kazi siku zote? Wewe kuja tengeneza familia, na kama utahitaji kutafuta tena uende, ama business yako inaweza noga. Huwezi jua. You need to rest. Mwili yako pia inataka kurest kiasi. Using'ang'ane, hiyo pesa inakutosha. Cyrus Muturi anasema I lived in Murang'a, the Kikuyus from there are very nice. Provided me with a lot of fresh food from their farm. Kongole. Wakikuyu wa Murang'a. Kongole sana. By the way, huyo msichana ni wa Murang'a pia. Ni kama nyinyi mumezaliwa na mama mmoja. Wakikuyu wa Murang'a, pongezi kwenyu. Mamboys anasema hata mimi nilifanya na Mkikuyu hadi tukamaliza contract, tulipendana hadi mwisho. Sasa niko na Mjaluo na Kikuyu and we are sisters. Amen. Hivyo ndio tunataka by the way. Hata mimi mwenyewe vile nilitoka Saudi nikaenda Sudan, nilikuwa nafanya na Wakikuyu 7. Wenye mliona tulikuwa na wao tuking'ang'ana kutoka Sudan. Walikuwa ni Wakikuyu na walikuwa wazuri. Walikuwa wazuri kabisa. Ni watu wanajua kujituma. Ukiona mtu ameacha country yake ameenda kwingine, mmekutana nyinyi wote mnajua kujituma, kitu ni kupendana, you share ideas vile mtaendelea, sio vile mtachomeana. Kwani nani atabaki tena Saudi ama Gulf? Ukishachomea mwenzako sasa utafaidika na nini? Nothing. Albashiri Asmani anasema niko hapa na mtafuta mchumba aje nimuoe. Ah, Albashir, umeona mwenye ako single anakuja na 200K ama unataka mwingine tofauti? Just a joke. Anyway, kama mnaweza patana hapa kwa The Lucky Mum Family na muoane, sisi tuite, tutakuja na zawadi. Usema, ah, mimi nilipatananga na huyu mwanadada hapa kwa Lucky Mum Family. Mimi nilipatana na bwana yangu hapa kwa Lucky Mum Family. Sisi furaha yetu ni kuwaombea mema na maisha inaendelea. So, good luck Albashir. So guys, nimekuja tu hapa hivi, yani nataka at least hata kama utakuwa kwa hii page, you benefit something apart from kusaidia watu, pia na wewe ufaidike kwa one way or another. So kama unafanya na Mkenya mwenzako na unaona anakumistreat, maybe anakusengenya na boss, siku moja akikupea orders, try to remind this lady she is not your boss. Usiogope, sometimes hii uoga inatumaliza. Mwenzako akikosea kidogo unafaa kuelewa, sio kukimbia kwa boss. Exactly. Uoga inatumaliza. Mimi hakuna Mkenya ataniambia what I'm supposed to do and I'll be telling you like every day.
Na example yenye nawaambia kila wakati, mimi nilikuwa Sudan, naambiwa ati niende nifanye training, niamke saa 9 ya usiku nifanye training ya kuweka eyelashes. Mkenya mwingine ananiambia, "Debra go, Debra go." Nilimwambia, "My sister, leave me alone. Usiniambie kitu nafaa kufanya, you are not my boss." Unamwambia anakuheshimu, mnamalizana. Bedi Namora anasema, "Lucky Mom, Oktoba bado utajazia watu green card. Alafu wale wa last year kuna wenye ulijazia wakapata ama?" Nilijazia watu wengi sana, lakini watu wenye walipata ni watano peke yake. Hata mimi nilijaza lakini sikupata, but watano tu ndio walipata. So nikinini nitajaza tu bado. Green card ni kubahatisha tu, lakini five of wenye nilijazia watu wengi but five, only five walichukuliwa. Milka Wakisi anasema, "Aki dear Lucky Mom, nami nisaidie, niko 23 years soon na come, but before nije Gulf ndo nilikuwa nimemaliza shule na nilipita na sina mtoi, can I join college au niendelee kufanya kazi za nje?" Join college, my friend. Ukiwa na karatasi yako itakusaidia one day. Hata mimi niko na karatasi zangu na zimekaa chini miaka 10. But I'm not giving up. Najua one day ikikuja ni ile tu Mungu atakuwa ni kama 9 months ukizaa tu unazaa mtoto. So kukuwa na papers ni vizuri. Unajaza free, haijafika nianze kujaza, siwezi kujazia free obvious. Aha. Hizi vitu zenye mtu anafanyanga voluntarily lazima utalipia fee kiasi kidogo tu. Yeah. Na at least hiyo ndio nilikuwa nataka kushare for now. I've shared a link of Gulf Facts. Kama wewe ni mgeni unataka kwenda Gulf, you can follow the link uone. And then I want to tell people, kuna msichana niliona alikuwa ametupwa kutoka kwa ghorofa, alikuwa amerushwa hospitali. Somebody sent me the clip yesterday, but hakunipatia majina yote kamili. And alafu kuna hizi information za kutisha tisha. Kama unanipatia information ya kutisha, hakikisha at least utanipatia namba ya mtu mwenye either familia ya huyo mtu ama any mwenye nitampatia aweze kupasha familia kabla sijaileta kwa mtandao, juu sometimes inaletea familia shida. Unaona, inaletea shida. And then kama umeamua kusaidia mtu, ukiambia Lucky Mom, kama Lucky Mom like nataka Lucky Mom unifanyie hivi, nakwambia weka credit hata kama ni 500, because sitakuwa nafanya kazi u expect maybe Lucky Mom atakuwa na credit saa hiyo hiyo atanifanyia hivi na hivi. Anytime you come na case kwa Lucky Mom, nitakwambia utanunua credit. Watu waanze kujua hivyo, kwa sababu nimeona watu wengine wananikasirikia, wanasema, "Lucky Mom, kwa nini una nini na mbona uli ni?" Yaani mtu anakutumia vitu mingi, anataka umfanyie vitu mingi free. Mkono mtupu haulambwi mama. Utamotivate mtu mwenye anakufanyia kazi pia aone let me try this, because hata mimi nitakuwa nimeacha kazi yangu and I'm trying to do a follow up for you. So sometimes ukikuja na kesi ya mtu jua tu sitakufanyia free. I need to be clear hapa hivi ndio watu at least watu waelewe, so that unaelewa wenyewe hata huyu Lucky Mom pia anakuanga na kazi zake. If somebody can sacrifice her time na anifuatilizie hii kitu mpaka mwisho, I think I should appreciate. Sio lazima uappreciate. Nikikwambia kama umeleta kesi kwa mtu, hakikisha uko na information ya kutosha, usinipe jina moja na usitume audio mrefu. 5 minutes siwezi kusikiza, 2 minutes nitasikiza. 2 minutes, at least 2 minutes utakuwa umesema shida yenye imefanyika, so that we should be our sister's keeper. We need to make this world a better place for everyone. Hakuna mtu ako perfect, but we only try. Si ati maybe like mom saa unajifanya unajua sana. I don't know a lot, but the only thing I want is that if I can make somebody smile, if I can put a smile on somebody's face mwenye alikuwa anahangaika, inanifanya nasikia vizuri. So finally I want to appreciate the Lucky Mom family. There is a lady alikuwa ametupwa Friday usiku, alikuwa ametupwa nje, anaitwa Mosoti, Evelyn Mosoti. Alikuwa amevaa nini ingine, koti ya white hivi, nilikuwa nimempost. Alitupwa kwa barabara usiku, akakaa na askari wa traffic. Askari wa traffic wakapigia ule bosi wake simu, akakuja tena kumchukua, na walikuwa wamempiga wamemtupa nje. So nilimwambia huyo msichana ajifanye wazimu. Sometimes hapa itabidi tumesaidiana. Nikaambia huyo dem ujifanye wazimu, usirudi kwa hiyo nyumba, wataenda kukumaliza juu sio mara ya kwanza amefika polisi na wakamrudisha.
So nikamwambia ujifanye tu wazimu. I think maybe she might be your relative. On Friday walimtupa usiku. So nilikuwa nimemweka anatoka Elegance Agency, kama uliona video kama hiyo. So huyo msichana walimfuruta kwa gari cha nguvu, wanamrudisha the same house. So vile alitumia hiyo akili kidogo nilikuwa nimemuongezea, nikamwambia ujifanye wazimu. Vile walimrusha kwa gari na aliruka nje. Akaanza kurudi tena kwa police station ndani. Polisi wakaanza kuti wanampiga, akasema mimi nitakufia hapa, bora siwezi rudi kwa hiyo nyumba. So tukiongea saa hizi msichana akapelekwa deportation. Alisafiri yesterday, ilikuwa Saturday. Saturday vile alipelekwa deportation akapewa passport yake. Wakasema wamletee vitu zake. So hiyo Saturday alipandishwa gari, amechukua 2 days kwa barabara. Alifika leo asubuhi kwa ofisi. So saizi wanamuorganizia arudi nyumbani. Kitu najaribu kuambia watu wasiogope. Hii uoga inakurudisha kwa ule boss mwenye alikuwa anakutesa, utaumia. Sometimes uta create drama kwa umbali, kwa sababu ukiona uko kwa safe hands, create ka drama yenye kama unaona ulikuwa unapitia shida na agent yako anakusikiza, my friend, jaribu ku create drama hata ya kujifanya wazimu pale police station, usirudishwe kwa hiyo nyumba. Ukirudishwa kwa hiyo nyumba tunaweza kusahau. So at least she has been rescued na atasafirishwa. So tutamngoja akikuja nyumbani nitamtafuta. Na the kesi yenye nimebaki ni ya ule msichana ambaye alikuwa anakunywa dawa kujiua, ambaye amelazimishwa kurudi kufanya kazi. I'm still doing a follow up. Nitarudi baadaye tuone kama tunaweza kumsaidia. Anyway, thank you so much. Thank you for trusting my services. If you have not subscribed to my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, unaweza enda pale, you can subscribe, you can share my videos. At least watu wapate information, wapate kujua. Precious anasema, "Mom, akinisaidia hapa, anadai kuenda home na wataki aki my bro send off jana." Unaona kama pole sana kama familia yako ameaga, sometimes ni ngumu, contract haikubali, itadepend vile mtaelewana na bosi wako. Unaona, wakati wa mazishi inadepend vile mtaelewana na bosi wako na agencies wako, kwa sababu bosi anaogopa ukirudi nyumbani, maybe kama wamekuwa wakikukosea previously, unaweza kosa kurudi. So sometimes huwa wanakulenga. Kuna watu wamepoteza mpaka wazazi wao, wanaambiwa wasiende. So itadepend vile mtaelewana wewe na bosi wako. Hiyo inakuanga beyond me. Hiyo na lazima nikuambie ukweli, kwa sababu watu wengi wanakaziwa sana kuenda matanga kwa sababu wanajua saa zingine unaweza kosa kurudi. So thank you for watching. See you in the next show.